Sote tukaseme amen. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Haleluya. Naweza kukaa. Praise and worship team, Mungu awabariki sana. Nawakaribisha wote ambao wana join katika Facebook Live. Majina yangu ni Mchungaji Samora Kitengi, Abundant Life Center, Taveta, Kenya. Nashukuru Mungu ya kwamba umejumuika nasi Jumapili yetu ya mwisho ya mwaka huu, na ninaamini ya kwamba Mungu ako na mema kwako hata kwa ajili ya mwaka ambao tunaingia. Kwa hivyo jumuika nasi katika ibada hii tunapojifundisha neno la Bwana, na tunaamini ya kwamba utasaidika. Ujumbe huu nilianza siku ya Alhamisi tulipokuwa tunafundishana, tulipokuwa tunakumbushana kuhusu Yesu kuzaliwa ama kuja katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya Ijumaa, samahani, siku ya Ijumaa, Yesu kuja katika mwili. Na nikasema hivi ya kwamba tunapokumbuka Christmas zaidi si ile siku tarehe 25, kwa sababu unaposoma na kufanya research inasemekana hiyo si tarehe ambayo Yesu alizaliwa. Lakini mimi siko hapa kuinua hiyo tarehe ya 25, lakini niko hapa kusema ya kwamba kinachotufanya tukumbuke Christmas ni kwa sababu tunatangaza kuzaliwa kwa Yesu, na kuna umuhimu mkubwa kwa nini Yesu alizalika katika mwili huu. Kuna umuhimu mkubwa kujua kwa nini Yesu alikuja kwenye mwili, maana Yesu alitokelezea katika ulimwengu unaoonekana. Kwa hivyo Krismasi si tarehe, maana si tarehe iliyotuokoa. It is the person that saved us. Ni mtu ambaye anaitwa Kristo Yesu ambaye alikuja katika ulimwengu huu kuja kutuokoa, kutuosha dhambi zetu. Kwa hivyo tunamshangilia na tunamwabudu huyu Yesu ambaye alikuja katika ulimwengu huu. Lakini nataka uelewe kwa nini basi Mungu akamruhusu Yesu kuja katika mwili. Kwa nini Mungu hakufanya muujiza tuokolewe? Kwa nini Mungu hakufanya miujiza afeki miujiza? Lakini ilibidi Mungu aende process yote ya kuwa mwanadamu. Kuna sababu kwa nini Mungu akaruhusu hivi. Sasa ujumbe ni kwamba God becoming man. Wakati when God becomes man, hiyo pia ni title. Unaweza kusema kwamba wakati Mungu anakuwa mwanadamu. Maana Christmas tunakumbuka Mungu kuwa mwanadamu. Najua si kitu kirahisi kukielewa na kukikubali. Ndiposa kuna dini ambazo hazijakubali kuja kwa Kristo katika mwili. Na ukisoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 3, 1 John chapter 4 verse 3, inasema ya kwamba yeyote asiyetambua ya kwamba Yesu alikuja katika mwili, huyo ni mpinga Kristo. Hiyo ni roho ya mpinga Kristo. Kumaanisha yeyote anayepinga na kukataa kuja kwa Kristo, anayekataa kwamba Yesu hakuzaliwa katika mwili, ya kwamba yeyote anayekataa kwamba Mungu hakuja kwenye mwili, hiyo ni roho ya mpinga Kristo. Kwa hivyo unapokaa katika kutembea katika Mungu, ni uelewe ya kwamba ni jambo ambalo linashangaza sana kwa mwanadamu. Inakuwaje Mungu anaacha utukufu wake? Inakuwaje Mungu anaacha nguvu zake? Inakuwaje Mungu anaacha mbingu yake na mamlaka yake na anaamua kushuka chini na kuja duniani na kufanyika kuwa kama mwanadamu? Najua si kitu rahisi kwa mwanadamu kukifikiria. Ni nini hicho Mungu alichoona ndani ya mwanadamu kiasi cha kwamba akasema naacha utukufu wangu, kiasi cha kwamba akasema naacha nguvu zangu, kiasi cha kwamba akasema naacha uungu wangu, nashuka kuwa mwanadamu. Akatungwa mimba, akakaa miezi 9 katika tumbo la mama Mariamu na akazaliwa, akawa kama watoto wengine. Ni kitu gani kilichofanya Mungu afanye hivi? Ni upendo wa ajabu. Ndiposa unaposoma Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Kilichomfanya Yesu aje katika ulimwengu huu, kilichomfanya Yesu azaliwe kama mwanadamu ni upendo wake kwa wanadamu. Maana angefanya miujiza azaliwe, lakini alizaliwa.
Haijalishi watu wamesema nini kukuhusu, lakini nataka nikuambie yeye Mungu kushuka kuacha utukufu wake, kushuka kwa ajili yako ni upendo mkubwa sana. Maana kama mimi ningekuwa Mungu, pengine singekubali. Kwa nini niache utukufu wangu? Kwa nini niache nguvu zangu? Nishuke nifikie mwanadamu ambaye ni nyama, mwanadamu ambaye amemkataa Mungu, mwanadamu ambaye ametembea katika njia zake. Mungu anapenda wanadamu sana. Maana Mungu hakugeuka kuwa malaika ndiposa tuokoe ama okoe malaika. Mungu alichagua kugeuka kuwa mwanadamu. Ndiposa ujumbe wangu ni huu, wakati Mungu amekuwa mwanadamu. Kwa nini Mungu akawa mwanadamu? Ni nini hichi ambacho kilimfanya mpaka aache utukufu wake awe mtu kama wewe? Ni nini ambacho kilimfanya aje awe kama wewe, ale chakula kama wewe, aliye kama wewe, ateseke kama wewe, adharauliwe kama yeye, atukanwe kama wewe? Ni nini kilichomfanya awe mwanadamu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikawaambia Isaya 9 mstari wa 6 inasema ya kwamba kwa maana mtoto kwetu amezaliwa, lakini mwana amepeanwa. Inaongea kuhusu dimension mbili za Yesu kuja kwetu. Amekuja kimwili ndio, lakini pia amekuja kiroho. Sasa mtoto anapozaliwa inaongea about the physical nature, ile hali halisi ya kawaida, mwili. Lakini Biblia inasema ya kwamba lakini kwetu mwana amepeanwa. Kwa hivyo mwana hakuzaliwa, alipeanwa, kumaanisha alikuwepo. Kama umepewa mwana kumaanisha alikuwepo. Si ni sawa? Sasa tufungue kitabu Biblia zetu katika kitabu cha Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza mlango wa 3 mstari ni ule wa 16. Wacha nisome, nimefika hapo. Timotheo wa kwanza mlango ule wa 3 mstari wa 16. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili. Tutaachia hapo. Biblia inasema the secret of godliness, siri ya uungu ni kubwa. Maneno haya tunayotamka ni siri kwa wengine. Tunapoongea kuhusu siri, siri ni kitu kisichojulikana. Siri ni kitu kisichoeleweka. Siri ni kitu ambacho hakijafunuliwa. Sasa siri, Biblia inasema ya kwamba kuja kwa Yesu, kudhihirishwa kwake, Mungu kudhihirishwa katika mwili ni siri. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa watu wengi hawajaelewa na kukubali kwamba Yesu alizaliwa akawa na maumbile kama yetu. Mungu aliamua kubeba maumbile ya kibinadamu. Mungu ambaye aliyeumba mwanadamu, lakini akaamua kuwa mwanadamu. Biblia inasema God is not a man. Mungu si mwanadamu, lakini Mungu alikuwa mwanadamu. Kuwa mwanadamu haimaanishi kwamba Mungu alikuwa mwanadamu. Mungu si mwanadamu, lakini Mungu alifanyika kuwa mwanadamu. Maana haikuwa asili yake kuwa mwanadamu, lakini akajifanya ili atufikie sisi. Hasa Biblia inasema ya kwamba hii ni siri kubwa, Mungu kudhihirishwa katika mwili. Mungu anadhihirishwa katika mwili. Biblia unaposoma kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza mstari ule wa 14, Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 14, John chapter 1 verse 14. Sikiza vile inasema, maana pale mwanzo imesema kwamba kulikuwepo na neno, neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Sisi tunaelewa hiyo mstari. Mstari wa 14 anasema naye neno alifanyika kuwa mwili. Neno la Mungu liligeuka.
Likawa nyama inayoonekana. This is a mystery. Hichi ni kitu cha ajabu sana. Inawezekanaje neno kugeuka kuwa nyama? Maana Yesu alikuwa ni neno. Yesu alikuwa ni neno. Sasa Biblia inasema kwamba nalo neno likageuka, likafanyika kuwa nyama. Neno likafanyika kuwa nyama, mwili, akakaa kwetu. Hilo neno lilipokuwa mwili, Biblia inasema kwamba likakaa kwetu. Watu wakainteract na neno ambalo neno lilikuwa limegeuka mwili. Kwa hivyo walipokuwa wanainteract na kuchangamana na Yesu, walikuwa wanachangamana na neno. Biblia inasema neno naye akakaa kwetu. Alafu inasema hivi, nasi tukauona utukufu wake. Kwa hivyo kando na kuchangamana nao, wanasema wakamuona utukufu wake. Kuna mambo ambayo yalionekana kwa macho yao. Maana Mungu kando na kwamba haonekani, lakini Mungu akajidhihirisha kiasi cha kwamba wakauona utukufu wake. The glory of God became visible. Utukufu wa Mungu ulianza kuonekana kwa macho kwa mara ya kwanza, maana neno liligeuka likawa mwili, na Biblia na kitabu cha Yohana anasema tukauona utukufu wake. Anasema nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana wake utokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Utukufu huu ukafunua neema na ukweli. Leo tunaishi chini ya neema kwa sababu neno lilikuwa mwili. Leo tunaishi katika kweli kwa sababu neno liligeuka kuwa mwili. Mungu alidhihirishwa kuwa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitabu cha Wafilipi, Wafilipi mlango wa pili, mlango ni wa pili, Wafilipi mlango wa pili kuanzia mstari ule wa 5 hadi 11. Philippians chapter 2 verse 5. Tunaenda mpaka pale nitasema. Sikiza, inasema hivi, Wafilipi mlango wa pili mstari wa 5 inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu. Mstari wa 6, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, ya kwamba alikuwa na asili ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu. Umesikia? Alijifanya utukufu hana, alafu akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano ya wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Yaani Mungu alivua utukufu wake, akaamua kuchukua asili ya utumwa, akaamua kuchukua asili ya wanadamu ndiposa azalike. Alijivua utukufu wake, maana asingekuja na utukufu huo katika mwili. Akasema mimi leo ninakuja katika ulimwengu huu kama mwanadamu. Biblia inasema ya kwamba and he made himself to be man, akajifanya kuwa mwanadamu. Nataka nikwambie hivi, Yesu hakulazimishiwa kuwa mwanadamu. He was not forced. Yesu hakulazimishiwa kuja katika ulimwengu kutuokoa. He made it voluntary. Alifanya kwa maamuzi yake. Ndiposa Biblia inasema ya kwamba akajifanya kwa mfano wa mwanadamu. He chose to become a human being. Sijui kama mnanielewa. I'm saying this. Jesus chose to become a human being. Alifanya maamuzi ya kuwa mwanadamu, hakulazimishiwa. Alifanya maamuzi ya kuzaliwa, kukaa katika tumbo la Mariamu miezi 9. Alichagua hayo, hakulazimishiwa. Akavumilia kuwa katoto kadogo, akalishwa, akaogeshwa, akafanyiwa kila kitu cha kitoto. Kwa nini? Aliamua kufanya hivyo.
Unaona umbali ambao Mungu anaweza kwenda kwa ajili yako, ya kwamba kuna vitu Mungu ameamua kwa ajili yako na hakuna mtu atakayebadilisha. Kama Mungu ameamua kukubariki mama na kukuinua, haijalishi watu wamepanga nini, atafanya hivyo. Kama Mungu aliacha utukufu wake na kuamua kuvaa nguo ya mwanadamu na kuishi kama sisi, basi hakuna chochote ambacho Mungu hawezi kukufanyia. If he left his glory, akaacha kila kitu kwa ajili yako, ni kitu gani hicho ambacho atakunyima? Bwana Yesu asifiwe. Na unajua sisi tunapokuwa katika position ya power na mamlaka, hatutaki kuachilia mamlaka. But imagine ameamua kuachana na vyote just to become a human being. Na wewe unajua shida za wanadamu. Biblia inasema ya kwamba mwanadamu yoyote aliyezalika na mwanamke. Halo? Mnajua hilo andiko? Ehe. Ana siku zake ni chache, alafu na zimejaa nini? Taabu. Imagine. Neno la Mungu linasema hivyo, lakini Yesu alikubali kuja kuzalika akawa kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Akazalika. God became man. Unajua kuna kitu kimoja nataka niwaambie. Kuna vitu zinaitwa the law of the territory, sheria za maeneo. Sasa maeneo ya ulimwengu tunaoishi unaoonekana, hupaswi kuishi hapa duniani kama hauna mwili. Kitambulisho chako cha wewe kuwa duniani, passport yako ni huu mwili. Sema, shika huu mwili wako, sema huu mwili ndio passport yangu. Sema ndio uraia wangu wa dunia. Kumaanisha chochote kisichokuwa na mwili hakipaswi kukaa hapa. Umeelewa? Kikiwa hakina mwili hakipaswi kufanya nini? So ni kanuni Mungu aliweka, maana Mungu aliweka mwanadamu aliyekuwa na mwili akamtengeneza kutoka kwa udongo. Sijui kama unaelewa hivi ya kwamba asili yako wewe ni ya udongo. Mwili wako si roho, lakini mwili. Huo mwili huo ambao unaupaka Fair and Lovely, huo unaupiga marashi, huo ambao unaupaka karo, huo mwili huo mwili huo ni udongo. Kumaanisha hivi, huu mwili wako huu umebeba kila kitu ambacho udongo uko nacho. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwili umebeba kila kitu ambacho udongo uko nacho. Unapanda mahindi, unaona kuna mmea pale mchanga. Ni kwamba huu mwili wako huu ndio ukioza, hata ukipandwa mbegu mahindi utakuwa. Na ndio maana unapoweka mwili ukioza unageuka unakuwa nini? Udongo. This body, chochote ambacho kiko kwenye mwili ukipima udongo utakikuta huko. Dunia, wale ambao wamesoma science, inasema kwamba 70% ya ulimwengu ni maji. Wangapi wanajua hiyo? 70%. Kama ulikuwa hujui, ujue habari ndio hiyo. 70%. Yaani yale maeneo ambayo ni nchi kavu ni madogo. Eneo kubwa ni maji. Ukiangalia ulimwengu, ukiangalia map ya dunia, ni kwamba continent zile ambazo watu wanaishi ama nchi kavu ni ndogo, ni chache. Maeneo makubwa ni maeneo ya maji. Na hii kukutaka kukupruvia scientifically wewe ni udongo ni kwamba ukienda science, tulipokuwa shuleni tulifundishwa ya kwamba mwanadamu ni 70% maji. Is scientifically proven. Wacha kujiona ni mwili, mwili wewe ni maji. Ukigeuzwa utakuwa 70% ni maji. Ati ndio maana bila maji kufunction mwili wako inakuwa ni ngumu. Hiyo macho kuona ni maji. Ushawahi kufikiria kukauke kuwe hakuna kitu, nafikiri utaona hilo jicho ufanye hivi hivi lenyewe haliendi. Kweli. Ndio unakuta macho lazima awe na maji maji. Mdomo wako una maji maji, kila mahali lazima pawe na maji maji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ni 70%. Ndio lazima unywe maji. Your cells, you cannot function without water.
Maana asilimia kubwa ya mwili wako ni maji. Sawa eh? So nasema hivi ya kwamba wewe ni udongo. Sasa Mungu akaamua kuwa mwanadamu kama wewe, akabeba asili kama yako. Umenielewa? Biblia inasema ya kwamba akajifanya kuwa mwanadamu, akakubali kuwa mwanadamu. Na ili mwanadamu aje katika ulimwengu hazalikagi kimiujiza, lazima apitie kwa mwanamke. Nikwambie kitu hapa, niangalie. Kuanzia leo ujue hichi. Wanawake, women are gates. Wanawake ni milango. Wanawake ni milango. Ni milango kivipi? Wanawake ni milango ambayo Mungu ameiweka duniani ili kupitishia wanadamu. Hatujawahi sikia mwanadamu aliyezalika na mwanamke, kweli ama uongo? Kwa hivyo wanawake ni milango. Kama ili kwamba nitoke pale nje lazima nipitie mlango. Kwa hivyo mwanadamu yoyote atakayeingia katika ulimwengu tunaouona lazima apitie kwa mwanamke. So mwanamke siku zote ni mlango. Sasa sifundishi kuhusu malango, maana hilo ni somo lingine. Sasa ukiangalia mwanamke kama lango, ni mtu wa kupitisha vitu. Kuna vitu katika ulimwengu huu, kuna watu hawawezi kuja pasipo mwanamke. Na kwa sababu shetani anaelewa ya kwamba wanawake ni malango, ndiposa shetani naye anapigana sana na mlango huu in terms katika kuzaa, wakati wa ujauzito, wakati wa kujifungua, ama ushindwe na kushika hata mimba, ama ukishika imwagike, kwa sababu anajua wanawake ni mlango. He's fighting that gate. Na Mungu ameiweka hapo ndio watu wapite. Bila hivyo, pasipo huo mlango hapa tusingekuweko. Sisi ni matokeo ya milango ambayo Mungu ameweka kupitia wanawake. Sio kama umeelewa kitu hapo. So wanawake ni nini? Milango. Ndiposa Mungu hakukwepa, maana ameweka milango wanawake, ilibidi aje through Mary. Ilibidi apitie kupitia nani? Mariamu. Maana ni mlango. Sasa nataka kusema hivi ya kwamba kwa nini Mungu akaamua kuwa mwanadamu? Kwa nini Mungu aliamua kubeba mwili huu wenye matatizo? Maana tukisoma kwa Biblia tunamuona mahali Yesu akiwa na njaa, tunamuona mahali Yesu akilia. Mnakumbuka wakati wa Lazaro? Maana alikuwa amebeba mwili. Yaani Yesu anaelewa kuwa mwanadamu ni nini. Na ndiposa Biblia inamuita yeye ni advocate wetu, yeye ni wakili. Biblia inasema kwa kitabu cha Waebrania kwamba anatuombea mbele za Mungu, mbele za uwepo wa Bwana. Maana anajua mwanadamu ni nani, anajua mateso ni nini, anajua kukataliwa ni nini, anajua njaa ni nini, anajua kulia ni nini, anajua ugonjwa ni nini, maana amepitia yote ya kibinadamu. He knows everything. Kwa hivyo si hadithi tunayompatia. Wakati umelala njaa unamwambia Mungu akusaidie, anajua kukaa na njaa ni kitu gani. Maana kuna siku alikaa njaa. Yesu anajua kukosa pesa ni nini. Walikosa pesa wanadaiwa mpaka ikabidi afanye muujiza, Petro aende achukue samaki, maana Yuda ameiba hela zote. Ikabidi atume Petro aende avue, atoe samaki pesa kwa samaki. Imagine wewe unafikiria tu wewe ndio unajua madeni. Yesu anajua madeni ni nini. Anajua kudaiwa, na kudaiwa dawa yake si maombi, ni kulipa. Yo raba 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 gani? Yesu hakusema raba, aliambia Petro hata kama Yuda ameiba hela zote, kavue tu wapelekee sadaka, maana hawa hawataelewa maombi. Dawa ya deni ni dawa ya deni kwa nini? Kulipa. Oh Bwana, msaulishe kwa jina la Yesu.
Ama kitenge cha mwenzako, msaidie twende sherehe, alafu kirudi si unakausha nani? Na ulisema naomba kitenge, nikimaliza ninarudi kukuregeshea. Lakini nikuulize, mbona hujakiregesha? Hebu muulize mwenzako, mgeukie, mwambie umeregesha kitenge cha wenyewe. Muulize leso ya wenyewe umeregesha. Mwambie kiatu cha wenyewe. Aya, muulize hata dera, dera umeregesha? Hujaregesha. Na yetu ilichukua kusema unarege, lakini umekuwa ukiomba tu Mungu. Sasa yule unaona amenyamaza, funge macho, unajibariki mwenyewe. I possess it in Jesus name. Suruali yangu nikikupa utaniregeshea, hakuna kupossess. Usilete maombi ambayo hayana mpango. Maana kumbuka shuleni ulikuwa ukisaidia ndugu anakuomba suruali, sijui niende rally, sijui nitakuregeshea. Sasa pasi yako, suruali yako ni mpya mpya vizuri, inapigwa pasi. Kukuregeshea ni shida. Unaenda unakuta kuna I possess it in Jesus name. I possess it. Naambia acha ujinga, vua suruali, hakuna possess. Nipe suruali yangu. Maana si maagano, hatukukubaliana kwamba nimekubariki na suruali. Regesha. Mimi mwenyewe nitaamua kukubariki. Bariki. Kwa hivyo usione nimenyamaza, usione nimenyamaza ati kwamba nimesahau. Hebu geukie mwenzako mwambie usione nimenyamaza. Sijasahau. Mwambie fanya kweli. Amen. Sasa kwa nini Mungu akawa mwanadamu? Kwa nini Mungu akageuka kuwa kama mtu kama sisi mwenye mwili? Number one reason. Sababu ya kwanza, na hatuwezi maliza sababu ni nyingi, lakini tutagusia zile sababu ambazo tunaweza leo na siku nyingine tutaendelea mpaka tutakapozimaliza. Number one, kwa nini Mungu aliamua kuwa mwanadamu? Kwa nini Mungu aliamua kuvaa mwili? Huu mwili kama wetu. Kwa nini? Number one, to redeem those who were under the law. Kuwakomboa wale waliokuwa chini ya sheria. Kuwakomboa wale waliokuwa chini ya sheria. Kwa hivyo Yesu aliamua kuja katika mwili ili atukomboe. Sema kukomboa. Sema kukomboa. Sijui kukomboa kama mnajua neno kukomboa maana yake nini? Neno kukomboa. Kukomboa nini? Wakati unasema umekomboa kitu inamaanisha nini?
Kilikuwa chako.
Ha?
Kilikuwa chako.
Aha.
Kachukuliwa na mwingine.
Aha.
Sasa unataka kuchukua tena.
Aha.
Sasa kama kuna malipo unatoa na kuchukua.
Okay, good. Anaelewa maana ya redeem. Neno kuredeem, hili neno kukomboa lilitumika especially in Israel in terms of the slaves, watu ambao walikuwa ni watumwa. Yaani mtu alikuwa mtu wako, mtumwa wako, lakini akaja baadaye akachukuliwa. Sasa wakati amechukuliwa amekaa na mtu mwingine, baadaye unaenda kumkomboa. Yaani neno kukomboa linamaanisha ni gharama inayolipiwa kitu ambacho ulikuwa umepoteza ili kukiregesha. Unaposema kukomboa, to redeem, neno kukomboa linamaanisha gharama inayolipiwa kwa kitu ulichokipoteza, kumaanisha ulikuwa nacho kwanza lakini umekipoteza, lakini huwezi kukichukua bure mwikali, lazima ukilipie ndio ukipokee tena. Umenielewa? Kwa hivyo tunapoongea kuhusu Yesu kutukomboa ni kwamba tulikuwa kwake hapo mbeleni, lakini mwanadamu alipoanguka alipotea kutoka kwa Mungu. Sasa Mungu ikabidi kwa ajili ya kuturegesha kwake yeye, ikabidi atukomboe, maana tulikuwa kwake, tulitokana na yeye, lakini tulikuwa hatuko kwake. Ikabidi alipie gharama, atununue back to himself. Sasa tusome basi, Maina nisomee kitabu cha Wagalatia mlango wa 4 mstari wa 4 hadi 5. Galatians chapter 4 verse 4 to 5. Wagalatia mlango wa 4 mstari wa 4 hadi 5.
Amen. Nasoma. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati,
Hata ulipowadia utimilifu wa wakati,
Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke.
Sikiza, Mungu alimtuma mwana wake aliyezalika na mwanamke.
Oh, Yesu hakuja kimwili, huyo ni muongo, achana naye. Biblia yenyewe inasema kwamba alitumwa mwanawake aliyezaliwa na mwanamke. Yesu alizaliwa na mwanamke. Yesu alipitia katika mlango unaoitwa mwanamke.
Amen.
Ehe.
Kusudi
Kusudi, kwa nini alizaliwa kupitia mwanadamu? Sikiza hilo kusudi. Kwa nini alizaliwa na mwanamke? Yaani kuzaliwa na mwanamke ni kwamba umezalika pale ndio uvalishwe mwili. Ukipitia kwenye huo mlango, kwenye hiyo incubator, ndio maana wanaitwa woman. Woman, neno woman linatokana na womb. Womb, mnajua womb? Womb ni kizazi. Sasa tofauti ya mwanamume na mwanamke ni kwamba mwanamke ana kizazi, ako na womb, ndio maana anaitwa woman. Lakini yule mwingine ni man, lakini huyu yuko na womb. Sema mwanamke yuko na womb. Yuko na womb. Womb. Yuko na womb. Womb. Woman. Kwa hivyo unapopitishwa katika womb, unapita pale ili uvalishwe. Unavalishwa mwili, unavalishwa nywele, unavalishwa kucha, unavalishwa mifupa, unavalishwa miguu. Ukitokelezea unatokezea, ulikuwa kiroho kiliingia pale, lakini ukitokelezea unatokezea kama mtu mzima, mtu ambaye amekamilika.
Amen.
Kwa hiyo miezi 9 huo umeingizwa katika chumba cha kuvalishwa na cha kuandaliwa. Sasa Biblia imesema kwamba Mungu alituma mwana wake akazaliwa kupitia mwanamke kusudi
Kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria.
awakomboe wale waliokuwa chini ya sheria. Kwa hiyo sababu mojawapo kwa nini Yesu alizalika katika wanadamu na katika mwili, ili atukomboe sisi tuliokuwa kwa sheria. Maana nani aliyekuwa chini ya sheria? Ni mwanadamu aliyeanguka, ambaye alipoteza utukufu wa Mungu. Kwa hivyo tulipokaa mbali na Mungu tukaishi chini ya sheria. Lakini Yesu alipokuja, Biblia inasema kwamba tuliona utukufu, tuliona ukweli na neema. So Yesu alikuja na neema. Sasa hivi hatuko chini ya sheria, tuko chini ya neema.
Amen.
Sasa Yesu alikuja kumkomboa mwanadamu aliyekuwa chini ya sheria. Kwa hivyo ili akusaidie wewe ambao ulikuwa chini ya sheria mwanadamu, ilibidi aje ajifananishe na aonekane kama wewe, akae katika mazingira yako, asikie pia kukaa chini ya sheria kunakaa vipi, ili akukomboe kutoka hiyo sheria. So ilikuwa ni necessary Yesu aje kwenye mwili ili akukomboe kutoka kwa sheria, maana huu mwili ulikuwa chini ya sheria. Kwa hiyo ikabidi ajiidentify na sisi, akaja kujitambulisha na sisi, akakaa kama sisi ili atutoe tuondoke na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 20 mstari wa 28. Acts chapter 20 verse 28. Matendo ya Mitume mlango wa 20 mstari wa 28.
Amen. Jituzeni nafsi zenu
Anasema jitunzeni nafsi zenu
na lile kundi lote nalo
na lile kundi nalo,
ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa
ndio
waangalizi, ndani yake mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
mpate kulilisha kanisa lake Mungu. Sasa anaongea kuhusu viongozi na wachungaji. Paulo anaongea na watumishi wa Mungu, majukumu yao juu ya kanisa na washirika wao. Anawaambia mlitunze kanisa. Hebu soma tena hapo hiyo mambo ya anataja kanisa.
Okay. Mpate kulilisha kanisa lake Mungu, lake Mungu,
Ndiyo, kanisa la nani? Number 1. Mpate kulilisha kanisa la nani?
lake Mungu, la Mungu, la Mungu, la Mungu.
Kanisa ni la nani? Kanisa ni la nani? Kanisa ni la nani? Hebu tuongeze Kanisa ni la nani? Kanisa ni la nani? Kwa hivyo anawatahadharisha wachungaji na viongozi ya kwamba mkalishe kanisa la Mungu. Kumaanisha baada ya kutukomboa na kutununua, tulirudi kwake, so now we belong to him. Yaani kwa maneno mengine sasa sisi ni wake na yeye ni wetu. Hebu endelea statement, maana inatia nguvu kwamba tumenunuliwa.
Alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Sasa anasema tutulishe kanisa lake alilolinunua kwa damu yake. Si unaona kwa transaction?
Mwenyewe.
Sikiza, mimi nakwambia hakuna mwanabiashara mkubwa kama Mungu. Maana Mungu alifanya business ndiposa sisi tuokoke. Sikiza, your salvation is a matter of business. Sikiza, wewe mwanabiashara ambaye unataka kufanikiwa kibiashara, hebu elewa ya kwamba Mungu ndio mwanabiashara nambari moja.
Amen.
Your salvation costed business. Yaani ili wewe ukombolewe uokoke, biashara ilitembea. Sema ili niokoke, biashara ilifanyika.
Ili niokoke.
Sasa Biblia inasema ya kwamba litunzeni kanisa lake alilolinunua. Kwa hivyo umenunuliwa wewe mama, maisha yako yamenunuliwa, jamii yako imenunuliwa. Biblia inasema ya kwamba umenunuliwa kwa damu yake.
Amen.
You have been bought by his blood. Kwa hivyo unapoishi, my God, kumbuka ya kwamba umenunuliwa. Wewe ni wa Mungu, aliyekununua amekununua kwa damu yake.
Amen.
Si tumesema kukomboa ni kununua kitu kirudi, kilipiwe, si bure. Tunaenda oh, jamani, naomba samahani, nipe. Hakuna. Mungu alijua hakuna kuchukua bure, hakuna. There must be an exchange. Unatoa pesa, unapewa ngano. Naye Mungu akajua kile kimefanyika, ni lazima nitoe kitu, nimkomboe, nimchukue tena mwanadamu anirudie. Na alicholipia, Biblia inasema alilipa kwa damu yake mwenyewe, his own blood. My God. Hakulipia na ng'ombe na kuku na vitu vingine. Damu yake ilikuwa ndiyo pesa ya kukununua wewe. Niko na habari njema kwako wewe unayesikia ujumbe huu. You have been bought by a price. Umenunuliwa.
I'm a son. Mwambie mimi ni mwana. Wote waliomwamini na kumpokea aliwapa uwezo kuwa wana. Aliwapatia uwezo wa kufanyika kuwa wana. Na huu uwezo haukutoka kwa shangazi, kwa nyanya yako. Yeye ndio ametupa uwezo wa kuwa wana. Na leo tukisimama mbele zake, Biblia inasema we are the sons of God. Sisi ni watoto wa Mungu. Unaweza kuniona na kunidharau, lakini Mungu anasema huyu ni mwana wangu ninayependezwa naye. Anakuona wewe ni mwana wake. Amen. You know, it's very amazing kwamba Mungu wa mbinguni atakuonaje, atakuitaje. Unajua tuna assume wapendwa, ati kuitwa mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Unajua hatujawahi kufikiria kuwa mwana wa Mungu ni kitu gani. Imagine the God of the heaven and earth, the creator, Jehovah, Yahweh El Shaddai, the Father, the everlasting Alpha and Omega, becoming your father and calling you my son. Na wewe unasema my father. Ndiposa kila wakati tunapoingia katika maombi tunasema Baba katika jina la Yesu. Why? Because we are sons and he is our father. Kwa nini maombi yako lazima useme Baba? Ni kweli unapitia mateso, ni kweli unapitia machungu, but you are still a son. Oh my God, he's still your father. Watu wamekukataa, but he's still your father. Yet you are sick, but he's still your father. People have rejected you, but still he's your father. Watu wamekukataa, lakini bado ni baba kwako. Habadilishi ubaba wake kwa sababu ya mambo umeyapitia. He came to redeem you. Alikuja kukukomboa. Na nina habari ya kwamba umekombolewa. Geukia mwenzako mwambie umekombolewa. Biblia imesema ya kwamba yeye ametununua. Mungu ni mwanabiashara. Ametununua Bwana. Yaani kumaanisha hakutaka bure bure, hapana. He was ready to pay the price. Jesus paid the price at the cross. Yesu alilipia gharama msalabani, akapigwa misumari, akavuliwa nguo, akatemewa mate, akachekwa, akasema it is finished, imekwisha. He paid the price. Yesu kuja katika mwili ilimpasa aje ili alipie gharama. Gharama mama Mtinda isingelipwa pasipo mwili, maana damu ilihitajika. Damu ilihitajika Bwana, na damu haitoki kwa miti, damu haitoki kwa mchanga, damu inatoka kwa mwili. So in order for him to give his blood, ilibidi avae mwili, tena damu isiyokuwa na mawaa, damu ambayo haikuwa na mawaa. Maana tunajua kuhusu mama yake, lakini baba yake alibakia kuwa Mungu, akahakikisha that seed is not corrupted. Maana watu walichinja mbuzi na ng'ombe kwa miaka mingi kujitakasa, kila mwaka walifanya. Maana kilichokuwa kinafanyika katika enzi la Agano la Kale, kila damu ilipochinjwa, ilipotolewa, ilikuwa ni covering. Ndio tulikuwa tunaita atonement. Kilichokuwa kinafanyika walipotoa hizo dhabihu kilikuwa kinafunika. Alafu ikifika mwaka ishafunuliwa. Kwa hivyo wanafunika. Wanafunika. Maana ilikuwa si damu iliyokamilika. Lakini damu ya Yesu ilipokuja kumwaga once and for all, Biblia inasema kwamba everything was blotted out. Kila kitu kilifutwa, mashtaka yote yalifutwa. Ndiposa Biblia inasema kwamba tutakapolipio basi tutakuwa as white as snow. Sikiza, my God, justified, we are justified just as if we did not sin. Yaani ulikuwa hapa mwizi ufai, lakini Yesu kwa damu yake akakuokoa. Baada ya muda wewe si mwizi tena, wewe ni mwana wa Mungu. Na hakuna mtu anaweza kukumbusha akasema ulikuwa unaiba. No, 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 no. Wakorintho wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 17 anasema kwamba sasa imekuwa yeyote aliye katika Kristo Yesu, oh, ya kale yamepita na tazama mambo yote ni mapya. Sio kama unajua hilo andiko. Now, wote walio Kristo Kristo Yesu, ya kale yameisha, yote yamekuwa mapya, ni viumbe vipya. Kwa hivyo unaweza niona jana nikiwa mtu mbaya, lakini ninapompokea Yesu na kumkubali maishani mwangu, ananibadilisha. Kesho yake ninakuwa ni mtu tofauti. In fact, Biblia inatuita nani wajua? Inatuita watakatifu. Sijui kama naongea na watakatifu hapa. Hebu nione wangapi watakatifu hapa. I want to say you are holy. Kwani Biblia inasema kwamba mwe watakatifu maana Mungu wenu ni mtakatifu. Maana identity na nature yake ni utakatifu. Ndiposa mnaambiwa muwe watakatifu. Maana aliyetuzaa ni mtakatifu. Kwa hivyo tunatakikana tukae katika utakatifu. Kwa hivyo ukiishi maisha ya uchafu unajidegrade wewe. Usikae mtoto akichokora chokora, wewe si chokora. You are a son. Wewe ni mwana wa Mungu. Imagine Mungu akikuangalia na kuona wewe ni mwana wake. Unafikiri kitu rahisi kuitwa mtoto wa Mungu wewe? Ukisoma Biblia, Mungu hajaita malaika watoto wake. Hehe. Mungu hajaita malaika watoto wake. Hajawaita. Hajawaita. Unaona? We, unajua katika hayo yote Mungu alikuwa ni mwaminifu na ni mwema kwa maisha yetu, na asingetaka kwa njia yoyote tuondokee katika lile kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. So nataka kusema kwamba gharama ambayo Mungu amelipa kwetu ni kubwa sana. Ni gharama nini? Ni gharama nini? Kubwa sana. Mungu alicholipa ndani yetu hakifananishwi na yeyote yule. Mungu ni mkubwa sana. Mungu ana uwezo mkubwa. Kwa hivyo Mungu akatukomboa kwa damu, akatukomboa kwa damu, akatukomboa kwa damu. Kwa hivyo alicholipia, what he gave for our exchange was the blood. Hakutaka ionekane kwamba amefanya corruption. Hapana, ilibidi aje atoe evidence ya kwamba nilitoa damu yangu, nilipigwa misumari, nikapigwa mshale, nikauawa, na katika vitabu vya historia wa dunia nilikufa. That is my evidence. Na Yesu hatakufa tena, alikufa mara moja. Maana Biblia inasema tuendelee katika dhambi ili Yesu afe. Hafi tena, alikufa mara moja na damu yake ikatosha. Leo ukiamini unageuka, unaoshwa kwa damu ya Yesu. Hafi, hafi, hafi kila siku. Sasa hii amepumzika mkono wa kuume, anatuombea, anaintercede, we can. Maana alishakufa once and for all. Alikufa mara moja. Alikufa mara ngapi? Alikufa mara ngapi? Mara moja. Yesu alikufa mara moja, na alicholipia ilikuwa ni nini? Damu. Damu. Alilipia nini? Alilipia nini? Damu. Dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu cha Ufunuo mlango wa 5 mstari wa 9.
Amen. Tasoma.
Tusome kitabu cha Ufunuo mlango wa 5 mstari wa 9.
Amen. Tasoma. Inasema, nao waimba wimbo mpya wakisema,
Wao wakiimba wimbo mpya wakisema,
wastahili wewe kukitwa hicho kitabu,
wastahili wewe
kitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri, sorry, na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa.
kutoa hicho kitabu. Ndiyo. Sikiza, anasema kwa kuwa ulichinjwa. Nani alichinjwa? Nani alichinjwa?
Yes.
Unakumbuka Yohana alipoona Yesu akija pale alipokuwa anabatiza, Yohana Mbatizaji akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Kwa hivyo alipata ufunuo huu, alipomwona Yesu akajua this is the lamb, huyu ndio mwana wa kondoo aliyekuwa anachinjwa. Ndio maana Yohana Mbatizaji akasema, oneni, huyu ni mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Ehe. Anasema aliyechinjwa,
Ukamnunulia Mungu kwa damu yako, mnunulia Mungu
Ukamnunulia Mungu.
kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha.
Sikiza, akamnunulia nani?
Mungu,
Akamnunulia nani?
Mungu
Si nimekuambia Mungu ni mwanabiashara.
Oh yes.
Nimesema Mungu ni mwana.
Mwanabiashara.
Kwa hivyo nataka nikwambie, ukitaka ideas na tips za biashara, consult Mungu, maana anajua biashara. Anasema maana umemnunulia Mungu. Yaani Mungu ni kama unatuma mtu sokoni aende akakununulie vitunguu. Anasema maana amemnunulia Mungu,
kwa damu yako
kwa damu yake mwenyewe akaenda kumnunulia Mungu
watu wa kila kabila na lugha,
watu wa kila kabila. Umesikia? Si tuko makabila mengi, lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu akatununua kila kabila.
ndio, kabila
Kama we ni Mkamba, we ni Mjaluo, wewe ni Mluya, lakini ukanunuliwa kwa kila kabila,
na lugha
na lugha. Kwa hivyo lugha pia,
na jamaa na taifa.
na jamaa na mataifa. Kwa hivyo Yesu alipolipa gharama, alilipia kila taifa, whether ni India, whether ni USA, whether ni nchi gani, alilipa gharama kwa kila mtu. He paid the price. Na hatuwezi kataa alikufa, na historia iko kwa vitabu kwamba Yesu alisulubiwa. Si ni kweli? So hakutaka ionekane kama ni ukora na ujanja kwamba alikuja akafa. Alifanya kitu cha sawa kidhihirisha kwamba Yesu alikufa. Nisomee Marko 10:45.
Marko.
10:45.
Amen. Tasoma, inasema, kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Na kutoa nafsi yake iwe nini?
Fidia ya wengi.
Alitoa nafsi yake iwe nini?
Fidia.
Fidia. Kumaanisha alitoa nafsi yake iwe ndio ile gharama. Umeona? Yaani kama pesa alichotoa, alitoa nafsi yake.
Yake.
Alitoa nini?
Nafsi yake.
Nafsi yake. Umeelewa? Kwa hivyo alilipia nafsi yake, kumaanisha Yesu alilipia uhai wake. He paid his own life for your life. Ndiposa Biblia inasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili yoyote anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Maana ulikuwa upotee, ufe, umalizike. Maana Biblia inasema malipo ya dhambi ni mauti. You are supposed to die. But instead, badala ya wewe kufa, Yesu akaingia kati akasema asife, nafa kwa ajili yake. That is what Christ did for you. Hicho ndicho, unajua tunaweza kuhubiri ujumbe mwingine, lakini huu ndio msingi.
Amen.
Tunaweza kuhubiri, oh, utakuwa milionea, oh, utakuwa na mapesa, lakini itakusaidia. Sasa mafundisho kama haya unaweza usione haleluya nyingi, lakini it's all about Christ.
Amen.
Uokovu wetu kando na mapesa mengi unayataka, utakufa yaache hapo.
Oh yes.
Lakini Yesu ukimpata na ukijua kile alichofanya na gharama aliyolipa, utaogopa hata dhambi. Ni kwa sababu unaona tu, oh, ni rahisi rahisi, yani naokoka. Unasema umeokoka na unaishi maisha double double. Do you know the price Jesus paid for you? Unajua hiyo gharama amelipa jamani? Why do you take it for granted? Jesus died and losing his own life for you. Wewe unaona tu, oh, we. Mungu atusamehe sana. If it costed for a man to die, nakwambia hivi, hata kama tunapendana hatuwezi kuwa tayari kufa kwa ajili ya mwingine.
Amen. Kweli baba.
Charles, unapenda mkeo?
Ndio hapo. Nampenda kabisa.
Ukiamua kata shingo kwa sababu yake utakubali?
Hapo sasa.
Ati hapo sasa. Ati hapo sasa ni ngumu, ni ngumu. Unampenda lakini saa hiyo mpaka ati uende umwache aolewe tena. Afadhali kuombea mkatwe nyote, si ndio? Maana unaona hata mke wa Ayubu alikuwa anaambia nini? Ayubu, laani huyu jamaa. Ufanye nini? Ufe uende. Sasa yeye anataka mwingine afe, aniniwe, aende abakishwe. Ndio awe single and searching. Ndio maana mwambie wewe kufa bwana, nataka kwenda kutafuta. Nataka kupeana application.
Maana siku hizi watu mpaka wana apply. Oh, mimi nataka kuolewa na wewe. Sasa mjaona ile ya Eric Omondi ati watu wanapeana application, anatafuta bibi. Kwa hivyo watu wana apply. Mimi nitakuwa mke wako mzuri sana, nitakutunza, nitakuangalia, nitakupa mapenzi. Yaani unashindwa kutafuta mke mpaka unatafuta kwa media. My God. Wapendwa. Kwa hivyo si mtaachania basi kwa media pia. Unajua Mungu atusaidie sana. Amen. So si kitu rahisi mtu kufa kwa ajili ya mwingine. Tunapendana ndio, lakini hey, hey. Sema hey. Doris, unapenda mkeo? Kiamua upigwe risasi 10 ulipuliwe pwa! Na unajua unaenda unamwacha. Na unajua kuna watu wamekuwa wakimwangalia, wakimchungulia. In fact, for information, kuna wengine wamekuwa wakimkatia. Sijui ashakwambia kwamba kuna watu wanamkatia saa ingine. Mke wa Doris yuko wapi hapa? Ametoka. Sijui ashakwambia kuna mwingine, mbona anakaa kama ananikatia? Doris bana. Ah. Wapi? Na mimi najua basi acha niache yote tu mfano wangu. Si kwamba ati mke wangu watu wamkatiangi.
Ndio unafanya mazoezi.
Ah, si unajua watu hata kama wamekuona umeolewa, kuna mwingine bado tu atajaribu. Atajaribu kutupa ka ndoano.
Na mshale.
Lakini inategemea uamuzi wa mtu na ule msimamo amesimama. Maana si vile unavyoona mtu, unaweza kumuona mtu anakuchekea na kuvaa smile, we jaribu. Utajua ndio moto wa kukaa kando. Umenielewa? Yeah. So tunapendana ndio, lakini mambo ya kufa ise unafikiria mara mbili tatu. Lakini Yesu alitoa uhai wake na kuamua kufa because of you. Akasema I will die for you. I don't care, mimi sikujui, wewe si kabila langu, kwanza hufai, kwanza ulinikataa, but I'm dying for you. Ndiposa ukisoma Biblia kuna pale mahali inasema hivi ya kwamba si kwamba tulimpenda yeye, lakini yeye Yohana, sijui kama mnajua huo mlango, ya kwamba si kwamba tulimpenda yeye, lakini yeye alitupenda kwanza. Did you know ya kwamba si wewe ulimpenda Mungu, Mungu ndo alikupenda kwanza?
Kweli.
He's the reason why you've loved him. He initiated that love to you. Na ndio maana akakupenda. Ndio maana ukampenda. Sikiza, I came to discover this. You cannot love God unless he loves you first.
Amen.
Na hata watu wengine unaona hawamtaki ni kwa sababu hawajagundua hiyo. Ukijua yeye kwamba amekupenda, utaanza kumpenda. Because how can you return something you don't have? I can only return love if I have received love.
Amen.
Nikipokea upendo, naweza kureturn upendo. You know, some of us tumekuwa ni wagumu sana kupenda watu because hatujaupokea upendo. Uko bankrupt. Bankrupt unajua maana yake ni? Yaani banki yako ya upendo iko kaputi, nothing. Sawa sawa.
Filisika.
But we have the love of God in our lives.
Amen.
Biblia inasema kwamba the love of God has been shed abroad by Christ.
Amen.
Nataka kusema hivi ninapomalizia ya kwamba tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Sababu kubwa Yesu alikuja katika ulimwengu na katika mwili. He had to come to pay the price. And that price was the blood. Na hii damu isingekuwa ni damu ya muujiza, ni real blood. Real blood. And that's why he had to come. Aje kimwili ndio damu ifanye nini? Itoke. Afe. Biblia imesema tumenunuliwa. Naomba hivi Mungu akusaidie. Tunapovuka mwaka wa 2021, tuishi tukijua kwamba we've been bought.
Amen.
Uishi ukijua umenunuliwa. Uishi ukijua kwamba wewe si wako wewe mwenyewe. You do not own yourself, you belong to God. Si Biblia imesema kwamba akawanunulia watu kwa ajili ya Mungu. Tuliponunuliwa tulicease kuwa wenyeji ama kujitawala sisi. Ukinunuliwa umekuwa wa yule mwenye aliyekununua. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile mke anapoolewa, anapokuja na kukaa kwenye ndoa, sio analipiwa mahari. Akishalipiwa mahari, hata kama haijamaliza, maana wengi hawamalizangi. Haleluya. Si wengi, najua kuna wengi wanadaiwa mahari. Kweli ama uongo?
Sheria inasema tusimalize. Tumalize baki baki hapo.
Sasa lakini Kwa sababu kuna kiasi fulani cha pesa ambacho kimeachiliwa kwa ajili ya kulipia yule mke. Anakuja, anaanza kubelong, anakuwa yeye ni wa fulani. Ndio maana mke wangu utamsikia anaitwa Magi wa Samora. Magi wa nani? Wa Samora. Ama waseme wa Samora tu, anajulikana because amekuwa wangu, nimemuown. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si kwamba tunanunua, usiweke kwa akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Mmenielewa, lakini natoa mfano ya kwamba kuna kitu ulitoa ndiposa umiliki awe wako. Kwa hivyo Mungu alipotununua tumekuwa wake. Sisi hatuko wenyewe wenyewe. Sisi ni wa wenyewe. Ukiniona hapa jua nina mwenyewe. Ukiniona hapa jua kuna mwenyewe. Ukiniona nahubiri hivi naruka na ujasiri, si kwa sababu yoyote. It is because I belong somewhere. I belong to Jehovah, Alpha and Omega. Mimi ni wa mwenyewe. Mimi ni mtoto wa wenyewe. Ndio mwenzako mwambie mimi ni mtoto wa mwenyewe. Nimenunuliwa. Hata ukinichukia, nimenunuliwa. Hata ukinisema vibaya, nimenunuliwa. Hata ukinisengenya, nimenunuliwa. Hata ukinisimanga, nimenunuliwa. Utadu. Maana hata wewe mwenyewe huwezi kujinunua mwenyewe. Sasa usiniletee. Nimenunuliwa. Hebu ngeukie mwenzako mwambie sikiza, tuheshimiane. Nimenunuliwa. Mwambie nimenunuliwa. Ukiniona narukaruka ni sababu nimenunuliwa. Ukiniona napiga shangwe hata kama upendi kelele, nimenunuliwa. Ukiniona na katika mziki na densi na wewe unakaa kama mtu wa stima, nimenunuliwa. Sikiza, tofauti ni kujijua kwamba umenunuliwa. Nimenunuliwa wapendwa. Msije mkafanya nikatunga wimbo wa kwamba nimenunuliwa, maana nasikia naweza tunga wimbo. Nimenunuliwa. I've been bought. You are valuable. Sema mimi ni wa thamani. Nimenunuliwa. Kwa hivyo naenda kumalizia, nitaomba na wale ambao wako katika live na tutaweza kumaliza. Baba, asante kwa wote ambao wamesikia neno hili ya kwamba umekuja duniani kutukomboa. Umekuja kutununua turudi kwako, maana sisi tulitokana na wewe. Tusamehe mahali ambapo tulikosea tulipokuacha. Asante Bwana kwa kuja duniani na kuvaa mwili kama huu ili ulipie damu yako, ndiposa leo tumeokoka. Bwana, tusaidie sote tunapotazama maneno haya, tunapokumbuka kuzaliwa kwako, wacha ukazalike upya ndani ya mioyo yetu. Wewe ambaye unanitazama hujaokoka, unaweza kuomba ile ombi ya kwamba Yesu, nisaidie moyoni mwangu, ninakuhitaji ukaniokoe. Nimeishi maisha yasiyokupendeza, lakini umekuja kunikomboa. Kuanzia leo nibadilishe kwa gharama uliolipa ya damu yako. Nitakupenda na nitakutumikia. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Mungu akubariki sana wewe ambaye umeokoka. Tafuta kanisa la kiroho, ukafundishwe neno la Mungu, ukajifundishe kumtumikia Mungu na kumpenda na kuomba. Tunaomba Mungu baraka zote kwa wote ambao wametutazama. Asante kuwa pamoja nasi katika mwaka wa 2020, na tunaamini kwamba Mungu ataenda na sisi pamoja, pia utatembea nasi katika 2021 tunapokuwa na mahubiri na mafundisho mengine. Otherwise umenitia moyo, umenibariki mwaka huu. Mungu akubariki sana na mambo yako yote ufanikiwe unapoanza mwaka mpya.